Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, naomba leo nisiwasalimie haswa katika kanda hii kwa sababu habari ambazo tuko nazo ni mbaya zaidi. Habari tuko nazo ni kifo kingine ambacho kimetokea katika taifa la Tanzania na baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhudhuria ibada ya mwenda zake mbunge wa CCM Jenista Mhagama ambaye amekuwa mbunge wa eneo bunge wakilishi la Peramiho. Sasa kifo kingine kimeweza kutangazwa rasmi na Ikulu ya Tanzania inaendelea kuomboleza. Nani huyu ameaga dunia ambaye ni wa CCM, ukipenda Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania? Naomba kusoma ujumbe ambao umeweza kuwasilishwa ama kutolewa kuhusiana na kifo cha balozi wa CCM, kisha baadaye tutamjua ni nani na ni kivipi ameaga dunia na ameaga dunia akiwa katika hospitali gani ama eneo lipi na shughuli vile zinaendelea. Lakini kabla nisome ujumbe huo vile umetufikia katika meza yetu ya habari, na shukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima tukabidhi like unapoendelea kutazama hii kanda. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hii alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Nikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, na ukimaliza kutazama sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Naomba kusoma huu ujumbe vile umeweza kutufikia, jambo ambalo linasababisha taifa la Tanzania kuomboleza tena baada ya kumpoteza mbunge ambaye anaitwa Jenista Mhagama. Kumaanisha ikulu ya Tanzania ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaomboleza kifo kingine cha pili kwa sababu balozi wa CCM ameaga dunia. Tusome ujumbe ambao umetufikia katika meza yetu ya habari. Ni kwamba Tanzia aliyekuwa ama aliyewahi kuhudumu kama balozi wa Tanzania nchini Nigeria na mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Eswatini na Namibia, Timothy Bandora ambaye ako na umri wa miaka 72 amefariki dunia jijini Nairobi nchini Kenya ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Kumaanisha balozi huyu aliyekuwa wa zamani ambaye alikuwa anawakilisha serikali ya Tanzania kule Nigeria ambaye anaitwa Timothy ameaga dunia akiwa na miaka 72 na alikuwa anapokezwa matibabu nchini Kenya, mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Kwa mujibu wa ratiba ya msiba iliyotolewa na familia marehemu, anatarajiwa kuzikwa Jumanne Disemba 16 mwaka huu katika makaburi ya Kinondoni, huku ibada ya mazishi ikifanyika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Msasani jijini Dar es Salaam. Kumaanisha shughuli zote za maziko zimeandaliwa na atazikwa tarehe 16 Jumanne, ni kesho tu, ili tuvuke siku ya Jumanne. Mazishi yake yatafanyika tarehe 16. Wanaeleza kwa kusema ya kwamba Bandora, mwanadiplomasia nguli wa Tanzania, amewahi kuhudumu katika awamu ya kwanza hadi ya tatu akitekeleza majukumu mbalimbali ya kitaifa na kimataifa katika utumishi wa umma pamoja na ndani ya Umoja wa Mataifa UN. Yaani amekuwa akiwakilisha serikali ya Tanzania. Ikumbuke kwamba tangu serikali ama tangu taifa la Tanzania liweze kujinyakulia uhuru, chama ambacho kimekuwa uongozini sio kingine ila tu ni CCM, Chama cha Mapinduzi. Sasa balozi huyu Timothy amekuwa akiwakilisha serikali ya CCM ama chama cha CCM ambacho sasa hivi mwenye anasimamia chama hicho sio mwingine ila tu ni Samia Suluhu Hassan, na huyu balozi amekuwa mfuasi Na mwanachama wa CCM kwa muda mrefu na kuwakilisha serikali tatu kufikia sasa kwa majukumu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Miongoni mwa majukumu aliyoyafanya wakati wa uhai wake ni kuongoza kurugenzi ya ushirikiano wa kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje, balozi wa Tanzania nchini Nigeria, ofisi ya Lagos ambayo pia inahudumia nchi za Benin, Togo, Cote d'Ivoire, Ghana, Guinea, Senegal, Burkina Faso, Mali, Sierra Leone, Liberia, Guinea Bissau na Mauritania. Kwa hivyo kifo cha Timothy ni cha kushitua pakubwa, haswa katika serikali ya Samia Suluhu Hassan ama kwa ujumla chama cha kisiasa cha Mapinduzi CCM. Hii ni baada ya kifo kingine kutangazwa katika taifa la Tanzania. Jenista aliaga dunia wiki jana, na sasa jana siku ya Jumamosi kulikuwa na ibada yake katika kanisa la Kikatoliki kule Dodoma, ambapo tuliweza kushuhudia Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Emmanuel Nchimbi na viongozi wa ngazi za juu katika serikali ya sasa wakihudhuria mazishi yale, baraza la mawaziri na viongozi mbalimbali wa bunge waliweza kufika katika ibada ile ambayo ilifanyika, lakini na siku ya leo mwili wake ukasafirishwa kuelekea nyumbani ili kuzikwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaleta utata katika taifa la Tanzania. Bado wiki kukamilika hata moja, kifo kingine kimetangazwa. Mwanachama ambaye alikuwa balozi wa chama cha CCM, chama ambacho kipo mamlakani sasa hivi, kimepoteza mwingine akiwa anapokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi, Kenya. Hii ni nini ambayo inaendelea? Lakini kazi ya Bwana, hakuna yule ambaye ataelewa ni wakati upi utafika ili binadamu kuondoka. Kwa hivyo ni pigo kubwa haswa kwa CCM kwa kupoteza mtu mwingine mashuhuri wa pili ndani ya siku chini ya siku 7 kufikia sasa. Kwa hivyo Tanzania, Ikulu, viongozi wanaendelea kuomboleza kifo cha mwenda zake Balozi Timothy ambaye ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 72. Na sisi kama Omokenya tunatuma salamu za rambirambi kuelekea familia ya mwenda zake, wale ambao wanamuelewa, serikali ya Tanzania wote kwa ujumla. Tunamwombea mema na Maulana akae katika kiti cha enzi, ailaze roho ya mwenda zake mahali pema palipo na wema. Tuzidi kuombeana. Asanteni sana, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mara utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video.